Kituo cha afya toka asubuhi mpaka jioni wanaimba. Hawatafanya hiyo biashara. Watasema asante, umetuletea gari, ni wajibu wako. Wanaendelea na maisha mengine. Lakini leo hii imegeuzwa. Hii nchi, hata wewe kesho ukawa kiongozi, yani unakuwa ndo una pesa za wananchi wako, yani umepewa dhamana unazo. Lakini Tanzania bahati nzuri watu hawana knowledge, yani wanaamini mtu akifanya jambo amechukua fedha zake mfukoni. Lakini pia kuna kitu ambacho mimi nimekiona, yaani sasa hivi mtu akigombea urais akishinda, yani watu wanahisi kama amejitolea kututumikia hivi. Umeelewa? Kwa mfano nimeona tukio moja la rais ambaye aliyopo madarakani sasa hivi. Sasa hizi kuna matukio yanaendelea nchi nzima ya kumpongeza, wamechanganyikiwa kabisa. As if ile nafasi watu waliikataa wote duniani. Tanzania nzima hawataki kuigombea, ila yeye amejitolea. Kumbe ni nafasi ambayo watu wapo na wanaiweza na ina maslahi makubwa. Yaani badala ya kumwagiza huyu mtu kwamba tunakupa for the second time, you have to do this and this and this, lakini tunashinda tunapongeza. Tena nafasi ambayo haijapatikana kidemokrasia, yani hamjapata hata room ya kuchangia maoni yenu. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo, watu wanashinda wanaimba asante. Watu wanashinda wanaimba asante.
Lakini kura zilipigwa
Kwenye uchaguzi wangu.
kwenye uchaguzi wa kumchagua rais ambao ndivyo katiba inavyotaka.
Hazikupigwa kura.
Uchaguzi ulifanyika 2020 na 2020.
Ah, unazungumzia kwa maana 2022? Anamaanisha hii sasa hivi. Mimi nilikuwa nazungumzia hii ya sasa.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Uchaguzi tumetoka kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na kipindi hicho mlikuwa mnamalizia ile awamu ya tunasema ya mwisho sasa ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aliyepita. Na kipindi hicho nakumbuka mlikuwa na changamoto kubwa sana, viongozi wa kanda, lakini pia hata viongozi wa ngazi ya jimbo na hata ngazi za chini huku kulikuwa na mivutano mikubwa sana. Unadhani asilimia chache ambazo zilitangazwa kuwa ndio sehemu ya uongozi ambao nyinyi mliuchukua kwenye maeneo mbalimbali kwa nafasi hizo, huenda ulichangiwa pia na mivutano iliyokuwa inaendelea kwa kipindi hicho?
Kwanza nikwambie kwamba hakuna mivutano ya Chadema iliyochangia sisi kuto kushinda chaguzi. Sisi hatujawahi shindwa uchaguzi. Ila sisi miaka yote tunaibiwa uchaguzi. Yaani hilo hata mtoto wa darasa la tatu atakwambia. Ukitaka kuamini kwamba sisi tunaibiwa uchaguzi na hatujawahi shindwa uchaguzi, tumekuwa na mifumo ya elektroniki sasa hivi. Tunafanya vitu vingi kwa elektroniki. Ilikuwa ni zoezi dogo tu kupima ubavu kati ya vyama vya upinzani na chama dola. Tungepiga uchaguzi wa kielektroniki. Yaani uchaguzi ambao unapiga kura kisasa. Kura inaenda direct kwa mhusika na mfumo unasoma.
Lakini maeneo mengi hayakuwa na wagombea wa Chadema. Kwa maana walibaki.
Watu wamekuwa